Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekutana tena katika darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Leo inshallah nakupa kama zoezi, yaangalie haya maneno ubaoni, kisha jaribu kutafuta herufi hii ni herufi gani, herufi hii ni herufi gani katika zile tulizosoma zinazounganika katika neno. Baada ya hapo unajaribu kuyasoma yale maneno na kuyafanyia kazi, huenda inshallah Allah subhanahu wa ta'ala akufungulia mlango wake. Naanza kwanza, nasema kwa neno baqara, baqaratu. Neno lingine dhabaha, dhabaha. Neno lingine zaraa, zaraa, zaraa. Thabata, thabata. Katama, shakara, yasbahu, yaktubu, yazhafu, yabuthu. Baqaratun, dhabaha, zaraa, thabata, katama, shakara, yasbahu, yaktubu, yazhafu, yabuthu. Tuna maneno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haya maneno 10 nadhani yana herufi zile ambazo tumesoma jinsi gani zinazounganika. Kwa mfano neno lingine tuliacha, kwa mfano ongezea hapa jamaa, jamaa. Neno lingine shakhira. Kwa hiyo nadhani kwa maneno yote yameshaenea. Bakara manake ni ng'ombe. Dhabaha manake alichinja. Zaraa alilima. Thabata ilithibiti. Katama alificha siri, katika zile siri. Katama alificha. Shakara alishukuru. Yasbahu anaogelea. Yasbahu anaogelea. Yaktubu anaandika. Yazhafu anatambaa. Yazhafu anatambaa kama vile mwanajeshi na cloven, eh? Yazhafu. Yabuthu anaeneza. Yabuthu anaeneza, wanasambaza. Jamaa alikusanya. Jamaa alikusanya. Shakhira alikoroma wakati amelala, amelala koroma ndo shakhira alikoroma. Kwa hiyo inshallah asome haya maneno vizuri, zitambue herufi vizuri, kisha inshallah tukutane tena katika darasa ijayo, Allah subhanahu wa ta'ala akitupa tawfik. Lakini kabla ya yote hayo, usisahau kulike video hii, usisahau kushare video hii kwa ndugu zako wote katika Uislamu ambao wanataka kujua kusoma Kiarabu. Vile vile usisahau kusubscribe katika channel yetu kama ndo mara kwa mwanzo, na kama hii video ndo ya kwanza imekufikia wewe, basi tambua zipo video zingine zilizotangulia, na jinsi ya kuzipata ni kazi nyepesi tu. Ingia YouTube, andika pale katika sehemu ya kusearch, andika Soud Luheta, Soud Luheta. Baada ya hapo utazipata video zote zilizotangulia na darasa zingine katika channel yangu, au andika tu Jifunze Kusoma Kiarabu katika YouTube au katika Google, yatakujia, kisha utaenda moja kwa moja katika video hizi, utazipata bila tabu. Ukishaipata hiyo video, usisahau kushare, kulike, kucomment, kuweka maoni yako, vile vile kuwafundisha wenzako katika haya, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki. Usisahau kutuombea dua. Mimi ndugu yangu ambaye anapiga picha kwa Afaiz Luheta, na mimi ni Soud Luheta. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.